Za mioyo au amani za mioyo yetu. Kwa hiyo wanasema mkubwa humwambia mdogo na mdogo humwambia mkubwa, eh? Sasa mimi mdogo naomba niwaambie ndugu zangu maimamu kupitia Sheikh Arif, amani na imani za mioyo yetu, ndio mambo yetu yatakuwa vizuri sana kule msikitini. Lakini upande wa pili, amani hii tunayoizungumza sasa ya nchi yetu, na hiyo nitaizungumza baadaye. Lakini niseme ndugu zangu viongozi wa dini, kama ilivyoelezwa hapa, kazi kubwa iliyoko mbele yetu hapa sasa ni uchaguzi mkuu wa nchi yetu, kumchagua rais, wa bunge na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, kuwachagua rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini na madiwani pia, kama kielelezo cha namna tunavyodumisha demokrasia yetu ya vyama vingi vya siasa. Uchaguzi huu ni fursa kwa Watanzania kuwachagua viongozi wanaowataka, wanaowadhania kwamba ni wema, watakuja kuwafanyia wema. Kwa hii ni fursa ya kipekee. Hivyo basi nchi yetu kwa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa 7 toka nchi yetu iingie kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Hivyo ni sahihi kusema kuwa hadi sasa tumeweza kujenga utamaduni wetu wa kidemokrasia ya uchaguzi, na sehemu muhimu ya utamaduni huo ni kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na huo ndio ujumbe wangu leo, tuendeleze utamaduni wetu wa kutunza amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi. Ndugu viongozi, kwa kawaida kote duniani kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchini. Pia kwa baadhi ya nchi kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya. Linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani, na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani. Au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru, waweke wao ambao wanaweza wakawaweka mawazo yao kichwani na wakaweza kuendeleza nchi kama wanavyofanya katika maeneo mengine. Lakini wale wa ndani, kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulwa. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Lakini ukiangalia kwa undani, hatuna imani, kwa sababu imani ndio inazaa amani. Wale wenye imani ya dini iwe yoyote ile, akikosa anamhidi Mungu, anasema Mungu hajataka mara hii, yani jipange mara nyingine. Lakini asiye imani ndio huo ugomvi, kwa nini? Lakini pia ngoja nichupie mti huu, labda kupitia mti huu naweza nikalipata lile tunda. Kwa hiyo unamkuta anachupia mti huu, mti ule, mti ule, ili kutafuta madaraka na ulwa. Wenzetu wanasema when the power of love overcomes love of power, tatizo linakuwepo. Yaani uwezo wa kupendana, upendo wa kawaida Unapozidiwa na upendo wa madaraka na ulwa, lazima kuwe na tatizo. Na hiyo ndio hali ambayo tunaiona hapa ndani kwetu. Niwaombe sana viongozi wa dini, tufundisheni imani, tujazeni imani, tujazeni uungu ndani yetu, ili ukipata useme alhamdulillah, ukikosa useme alhamdulillah, na utafute njia nyingine ya uungu ya kutafuta unalolitaka. Tujazeni hayo. Kinachonipa matumaini ni kwamba hapa nchini kwetu viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa walio wengi wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja, amani na utulivu. Wachache sana ambao wanahubiri yasiyo, na pengine ukienda kwa undani si viongozi sawasawa wa dini. Wamevaa huo mwamvuli lakini wanafanya mengine. Lakini kiongozi wa dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe nyingine yoyote, monkeys wale wana imani zao, huwakuti wanafanya haya ambayo wengine.